Ni zaidi ya askari polisi 200 walioandamana Jumatano Aprili 30 mbele ya ofisi ya naibu gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini ipatikanayo Kavimvira mjini Uvira kwenye mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi jirani ya Burundi. Askari polisi hao wanaume kwa wanawake walianza kwa kuketi chini, halafu baadaye wakafunga barabara kwa kuweka mawe, magogo na kamba.
Ziko mu mikono ya ba BE hapa Uvira, ziko hapa Uvira.
Franga yetu balibapatia Uvira, banazifungia ziko miezi 3 yote iko.
Mwanamama huyu ni askari polisi amesema mishahara yao imeshawasili mjini Uvira, ila wakuu viongozi hawataki kuwalipa haki yao.
Bakuu wanatuambia tukimbie shibo hata tukimbie mpaka Uvira. Tunafika Uvira tuamwa tunekala Uvira. Uvira tunala sawa vile manguruwe, tunakula sawa manyama. Banduku na batoto banakufa Bukavu bila sababu. Tunafika hapa tulombe makuta batupatie franka.
Tumejaribu kutafuta viongozi wao ila wamejizuiza kusema lolote. Kulingana na vyanzo vya kiusalama, hao ni askari polisi waliotokea Goma, Minova, Nyabibwe, Kalehe, Kabamba, Katana, Kavumu na Bukavu, miji inayodhibitiwa na waasi wa AFC M23 katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Askari polisi huyu kutoka Goma ameeleza kuwa nia yao sio kuzorotesha usalama bali ni kuomba haki yao.
Polisi iko na réclamer franga zake, bakubwa banaanza fichama, banatuma batu mwende kutembe tembe, nasema hakuna franga, na Kinshasa nasema franga ziko kumukono za mwezi wa tatu, basi badanganye aseme franga ziko kutembe. Ni bongo, ni bongo, mwende muulize bakuwa yenu. Et pourtant que franga za Sud Kivu ziko na même benye bako ku M23 franga zabo zilitoka, benye balikufaka même mu 2004 na mu 1900 combien franga zabo ziko zilitoka kulistingi. Koma sasa bapolisi beko sur le terrain banakosa franga, benye habako njo banapata franga.
Shughuli nyingi mjini Uvira zilibweteka, haswa zile za uchukuzi kutoka Uvira kwenda Bujumbura. Usafiri umesimama kwa masaa kadhaa, ila pia shughuli za kiuchumi nazo zikawa zimesimama kutokana na maandamano hayo. Wakuu viongozi walipopata taarifa hizo waliingilia kati. Polisi wamoja walinasa haraka habari kwamba huenda majibu mazuri yanawafikia. Kasereka Katembo ni askari polisi kutoka Kivu Kaskazini, anaanguka kicheko.
Tunafunga barabara hapa Kavimvira na première dame iko Burundi, anadépêcher vice gouverneur anafika hapa, anaruhusu franga zianze pokezewa. Ni maroma ndugu yangu.
Wachambuzi wa mambo wanasemaje kuhusu tukio hili? Bi Josephine Mungubi ni mwanaharakati wa haki za kina mama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anazungumza.
Ni watu ambao labda wanakuwa na hatua fulani fulani ya heshima na kuna vitu ambavyo hawawezi wakavifanya kwa maana kulingana na sheria gisi inaundwa kulingana na kazi zao, na ikiwa yale ambayo tunazoea kuyaona wakati wanakuwa na matatizo mengi hivyo, huwa ni wake zao ndio wanakuwa wakienda kipaumbele na kuweza kuwaombea ili wapate, yani wanapitia katika wake zao, lakini kuona mara hii wanafikia katika hatua hiyo, sijui kama ni magumu yamepitilia kiasi, sijui kama ni kwa vile wake zao na watoto wengi wao hawako hapa mjini Uvira, ndio kwa maana imefikia labda wapite kipimo na kusahau, kujisahau kivile, kusahau wako wanani na kufikia kuanza kufanya maandamano ya kuketi, sijui kufunga hata barabara, kuweza kufanya kwamba kazi za uchukuzi labda ziendeshwe kama vile kawaida, na hao kama vile watu ambao wako pale kwa ajili ya kuleta usalama, wako pale kwa ajili ya kulinda wale watu ambao wanafanya maandamano. Sasa ni wao ndio wanaandamana. Ni kitu ambacho kimetushangaza, lakini labda serikali ingeangalia jinsi ya kuifanyia kazi, kwa maana unafikia kwa wakati wa usalama mdogo, hata sheria zenyewe za nchi huwa haziheshimiki. Kila mtu anakuwa anafanya kenye anahitaji, lakini ni lazima sheria ichukue mkondo wake na kila mtu aheshimu nafasi yake.
Wataalamu wa sheria za polisi hutaja kuwa askari polisi hao walioandamana wana haki ya kulalamikia mishahara yao kama wafanyakazi wengine, haswa ikiwa tarehe 1 Mei ni siku ya mfanyakazi. Akifahamishwa taarifa ya maandamano hayo na naibu gavana anayeongoza mkoa wa Kivu Kusini kwa muda Bwana Jean-Jacques Elakano aliwasili eneo la tukio kutuliza ghasia, huku akitoa ujumbe wa matumaini kwa walinzi hao wa raia na mali zao. Kilichopunguza hasira za waandamanaji ni pale naibu gavana alipoamuru uorozeshwaji wa askari polisi wote waliopo mjini Uvira ambao bado kulipwa mishahara yao.
Serikali ya kijimbo imeamua kuzima moto huo kwa kutafuta pesa katika mikoba yao fulani fulani. Hatua hiyo imepokewa kama faraja ya muda mchache kwa kusubiri utekelezwaji wa ahadi hiyo. Asubuhi mapema ya Alhamisi hii Mei tarehe mosi, askari polisi wameweka timu mara tena kwenye ofisi za kijimbo kusubiri kuorozeshwa. Nikiripotia Iyamba Lyetu TV kutoka Kiromoni, mimi ni Thompson Unji Batangalwa William.